دستورنا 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 القرآن، من يرتضي أن ينتمي لعدوه شيطان. دستورنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Mwalimu Ibrahim Marowa na kukaribisha na kipindi adhim, kipindi cha DONDOO ZA TAJWEED kutoka Islamic Lecture. Leo hatuna utaratibu wa masomo ya Qur'ani kwa sababu sio siku ya somo, bali leo ni siku ya maamuzi tu kuleta dondoo ya tajwidi ili watu wafahamu zaidi. Kabla sijaendelea katika somo, ndugu mwanafunzi, ningependa nikukumbushe usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata vipindi vyetu kila siku. Pia usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina Islamic Lecture 24H, bila kuacha nafasi, Instagram, Facebook, TikTok. Pia tuna group la WhatsApp kwa maswali zaidi na kujifunza zaidi Qur'an. Pia kwa mtu mwenye yote mwenye swali atucheki kwa namba hii hapo mkono kushoto 0674903553, au pia atakuwasiliana uongozi moja kwa moja, namba hapo katika skrini, chini ya skrini yako inaonekana. Ngoja twende moja kwa moja katika dondo yetu tajwid. Ni nzuri kama nilivyokuambia, tunataka tujifunze kitu kimoja. Kitu hicho kimoja ni muhimu na ni adhimu sana. Karibu. Leo kitu ambacho tunachoenda kujifunza kinajionesha hapo, wala hakina mashaka, kinajionesha moja kwa moja, kinaitwa hapo, hiyo hapo ambayo imeandikwa nini? Alama ya sijida katika Qur'an. Tunakwenda kuangalia alama ya sijida katika Qur'ani. Kuna alama hii na imani ushakutana nayo. Hii hapa. Naam. Hiyo alama ambayo inazungusha duara na imani ushakutana nayo katika Qur'an. Huenda ukawa unafahamu au ufahamu ina kazi gani. Ikiwa unafahamu basi tutaongeza tu maarifa, na ikiwa ufahamu chukua hiyo hapo kwa ajili ya faida yako unaposoma Qur'an. Alama hiyo inaashiria kusujudu, inaashiria aya ya kusujudu. Maanake utakaposoma Qur'an ukakutana na alama hiyo hapo, basi hiyo inakutaka ufanye nini? Usujudu. Inapendeza, si lazima, lakini ukisujudu unapata nini? Thawabu. Katika aya ambayo inaashiria kusujudu, hiyo alama, hii alama hii inafanya nini? Inakuwepo. Hivyo basi inamtaka yule msomaji wa Qur'ani au anayesikiza Qur'ani atakaposikia ile aya imesoma kwa shaka kusujudu, anasujudu moja kwa moja, sijida moja tu. Ama katika Qur'ani ni sehemu ngapi zina sijida ya kisomo? Zipo sehemu mbalimbali, kuna sehemu kama 15 hivi. Hizo ndio aya za sijida katika sura mbalimbali. Inshallah hilo sio kazi yetu leo, siku nyingine inshallah tutaleta karibu. Leo tunataka tuelekezane. Tumechagua sura moja kutoka katika sura Araf, aya hii ambayo unaiona hii hapa. Kuna mwisho aya ambayo yasjudun, kuna alama imewekwa hiyo hapo, alama kama leo kuonesha. Yes, naam, alama hiyo hapo. Alama hiyo inaashiria kusujudu kama nilivyokuonesha wapi mwanzo kule. Twende tukaiangalie inafanya kazi gani. Je, unaposoma Qur'an unafanyaje? Unafanya hivi. Utakaposoma Qur'an, mfano aya innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Hapo unaporomoka kwenda kusujudu sijida moja. Sasa utakaposujudu ni dua gani au ni maneno gani utatamka katika sijida hiyo? Tusome kwa pamoja maneno ambayo utatamka ukiwa katika hiyo sijida tutilawa, sijida ya kisomo. Dua ni hii hapa, sorry, dua ni hii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Tutasoma sote kwa pamoja ili tuweze kuielewa. Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsana khaliqin. Rejea. Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanal khaliqin. Hii ndiyo dua ya kisomo ambayo utakaposoma Qur'ani ukakutana na aya mfano wa hiyo hapo, hiyo ambayo inaashiria kusujudu, basi utatakiwa kufanya nini?
Usujudu. Si lazima nimesema, bali napendeza kufanya nini? Kusujudu. Hata yule anayesikiliza akasujudu. Tambihi, aya hii na nini, sijida hii ya kisomo na aidha umesoma ndani ya swala, hata nje ya swala unasoma Qur'an tu, labda mwenyewe sema swala zimekaa nje mtume soma Qur'an, basi utatakiwa kufanya nini? Kusujudu ikiwa umesoma katika aya hiyo. Aya za hivi hata katika suratu Alaq, mwisho wa suratu Alaq inapatikana aya namna kama hii. Turejee tena tuisome kwa pamoja. Innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Unaporomoka kwenda kusujudu, kisha unasoma dua. Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Alhamdulillah jamani, leo tulikuwa ni hilo la leo, fupi sana. Chukua kwa faida yako, ifanyie kazi. Kama utakuwa na swali, namba yetu mkono wa kushoto chini hapo inajionyesha. Jiunge katika Qur'an programu hii. Na kusisitiza subscribe, bonyeza alama ya kengele uendelee kupata vipindi vyetu mura kutoka Islamic Lecture. Mazuri yanakuja na insha Allah, mipango inaandaliwa, baadaye tutakuwa na mambo mazuri mazuri. Tuombeane dua tuweze kupata vifaa vilivyo bora zaidi na insha Allah tutafanikiwa. Kufikia hapa niseme jina langu ni Mwalimu Ibrahim Marowa kutoka Islamic Lecture. Katika dondoo yetu ya tajwidi ya leo ilikuwa ni sijida ya kisomo inakuwa vipi? Niseme subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika ila liqa ma'a salam. Napenda kwa ajili ya Allah.